Hakufa kwa sababu alikuwa na kibali cha kwamba anapoenda kule aenda akafanye jukumu la Mungu. Na wewe unapopitia magumu, uko wapi? Uko Ramadi hapo, uko wapi? Kuna mahali umeandaliwa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kama huna ujuhudi, kama huna uelewa, kama huna uwaredi katika maneno ya Mungu, huwezi ukaenda kuifanya kazi yako kabisa. Haleluya!
Amina.
Ndio maana watu wengi wanashindwa kujua kwamba mimi kwa nini ni mtu wa hivi, wanashindwa kuelewa kwa sababu hana habari hiyo, hana hata muda wa kufikiria yeye mwenyewe binafsi. Kama huna muda wa kufikiria wewe mwenyewe binafsi, unawezaje kufikiria ya Mungu? Haleluya!
Amina.
Hao watu akina Elia, akina Elisha, akina Ayubu tumeyaona walivyopitia. Sababu ya nini walishindwa? Kwa sababu ni ya kibali tu, sio uwezo wao. Kutoka 3 mstari wa 7, hebu some hadi wa 9. Kutoka 3 mstari wa 7. Umefika Kutoka 3 mstari wa 7 hadi wa 9.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko wapi?
Misri.
Ehe.
Nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Na mimi nimesikia kilio chao kwa sababu ya nini?
Wasimamizi wao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno wasimamizi ndio kitu ambacho ni siri sana. Ni siri sana. Wasimamizi ni ile hali ya kwamba una kitu ndani ya maisha yako umekibana. Yule ni msimamizi anayesimamia usije ukabadilika. Yaani kama una hasira, hiyo hasira kuna msimamizi ameisimamia hasira hiyo isiondoke, usiiache. Hata kama ukifunga funga, nimeokoka mimi, sasa hivi siwezi nikagombana, hawajakuchokoza, itimize. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Maana nayajua maumivu yao,
Nayajua maumivu yao.
nami nimeshuka ili
Uje ukae huko usomee, hiyo tunasikia.
nami nimeshuka ili niwaokoe
Nami nimeshuka ili niwaokoe
na mikono ya Wamisri,
na mikono ya Wamisri. Ehe.
niwapandishe kutoka nchi hiyo.
Mstari wa ngapi huo?
Kwa nane.
Ehe. Mpaka wa 9 soma.
Hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali.
Kisha pana nchi ijayo maziwa na nini?
Na asali.
Ehe.
Hata mahali pana Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Sawa.